Shule ya msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya 6 kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Well, mi naitwa Paul Muhale na ni mratibu wa Bonanza hili na tunatokea kwenye kampuni ya Shadaka Sports Management, lakini tunashirikiana na Shadaka Foundation ambao kwa namna moja tunashirikiana kuhakikisha bonanza na kuchechemua kwenye jamii kwa ajili ya kujitokeza kuchanja. Kauli mbiu yetu kubwa kama mlivyoiona ni bega kwa bega, ujanja kuchanja. Kwa hiyo tumetumia bonanza la mpira wa miguu kama chombo cha kuleta watu pamoja, lakini kuelimishwa ili waweze kutambua umuhimu wa chanjo ya COVID au uviko 19. Tumejipanga kufanya mabonanza haya katika halmashauri 6 za mkoa wa Njombe, lakini tutafanya halmashauri moja ya mkoa wa Iringa ambayo itakuwa ni yes, tutaangalia moja ya halmashauri ambayo target haijafikiwa sana, alafu tutaichukua. Pia kwa siku ya tarehe 23 tutapisha zoezi la sensa na tutarudi tena tarehe 25 kuendelea na halmashauri zingine ambayo itakuwa ni Wanging'ombe. Tukitoka hapo itakuwa ni Makambako, Ludewa na Makete. Kwa hiyo labda nitoe rai kwa watu wa halmashauri hizo nilizozitaja waweze kuhudhuria kwa wingi kwenye haya mabonanza. Mabonanza haya hatuendeshi tu kwa sababu tunataka watu wachanje. Kuchanja ni muhimu, afya ni muhimu, lakini tunataka kuangalia pia vipaji vya vijana wanaochipukia sana sana wale under 20. Tuna timu yetu nzuri ya kuangalia vipaji na tunaweza kuwalinki na timu zingine ambazo ni za madaraja ya juu ili waweze kukuza vipaji vyao na waweze kuishi ndoto zao za soka. Kwa hiyo kwa upande huo pia tumejipanga, tutaangalia best talents ambazo zitajitokeza na tunazunguka kila mahali na kocha ambaye kimsingi katika mashindano haya, katika mabonanza haya tutatengeneza timu ya combine ya mkoa wa Njombe ambayo itashindana kwenye kilele cha bonanza hii ya bega kwa bega pale Makambako na timu kutoka Iringa ambayo itakuwa imetengeneza combine. Tutakuwepo na bonanza kubwa au shindano la mwisho kuhitimisha, ambapo itahudhuriwa na wageni wengi, watu wengi. Makambako pale mjini tutafanya mechi hiyo na watu mashuhuri wengi tutawaalika na watu watachanja. Watu wa kuchanja sana sana wa kutoka idara ya afya, kwenye Wizara ya Afya na kitengo cha afya kwa umma tunashirikiana nao kwa karibu sana. Actually sisi hatuchanji Sisi kama Shadaka Foundation na Shadaka Sports Management hatuchanji, tunaleta watu pamoja, lakini kitengo cha afya kwa umma ambao ni HPS, wao ndio wana jukumu la kuchanja na kuelimisha. Kwa sisi ni kama chombo cha kuleta watu pamoja, lakini pia tunashukuru kwa udhamini mkubwa wa sisi kuja kufanya ili bonanza kutoka kwa watu wa Marekani kupitia FHI 360, lakini Wizara ya Afya na FHI kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa sana kufanikisha hata hii bonanza ambayo tumeianza leo. Najua tumeianza leo, lakini tuna siku zingine mbele bado tunawahitaji sana. Tunahitaji experience yao kwenye field husika ya masuala ya afya na uchanjaji. Wataendelea kutuongoza na tunaomba msaada wao, na tunaendelea kuita wadau wengine wajitokeze, waje kwenye mabonanza haya, waje watazame, waje wapate ujumbe mahususi wa masuala ya COVID-19 na pia wachanje. Kwa wale ambao wamechanja kwa mara ya kwanza, basi kurudia kwa mara ya pili inashauriwa hivyo. Kwa kufikia hapo, labda nihitimishe. Matarajio yetu, hatukutegemea kwamba mwitikio utakuwa kama hivi. Kwa kweli mwitikio umekuwa mzuri, mkubwa, vijana wanajitokeza, wanaume, wanawake, watoto wanakuja kuenjoy mpira, kuangalia mpira, lakini kule kujitokeza kwa watu kuchanja bila kulazimishwa, wanaelimishwa, wanaelewa, wanajitokeza wenyewe bila kushawishiwa. Wao wenyewe wakielewa wanakuja, na namna ambavyo wameweza kujitokeza uwanjani wamekuja kuburudika, kwa sababu sisi kama kampuni ya masuala ya michezo tukiona watu wanafurahi, wanakusanyika pamoja, basi kwetu ni kitu kizuri sana, na tumefurahi kuona wananjombe kupitia tamasha hili, kupitia bonanza hii, wamekuja kujumuika pamoja, wamekuja kuchanja, wamekuja kujikinga. Kwa kweli tumefarijika sisi, na inatutia hamasa kwamba kama hata tungeweza kuishia njiani, lakini hawa wametupa sababu ya kuendelea, kuelekea mbele zaidi, kwenda kwenye wilaya zingine, kwa sababu mwitikio.
Kwa hiyo chanjo hii ziko za aina mbalimbali. Kuna chanjo ambayo inatolewa kwa dozi moja ambayo inaitwa Johnson Johnson, lakini kuna chanjo ambazo zinatolewa kwa dozi mbili. Na hizi chanjo ambazo zinatolewa kwa dozi mbili, ukipata chanjo ya kwanza utarudia chanjo ya pili baada ya siku 21 au siku 28. Kwa hiyo baada ya siku 28 unapata chanjo ya ngapi? Ya pili, ndipo unakamilisha dozi. Endapo ukipata chanjo moja, ile ya pili hujakamilisha, inakuwa bado haijakamilika hiyo dozi. Kwa hiyo hiyo inatakiwa upate chanjo zote mbili kwa wakati sahihi ili ukamilishe dozi. Na kama utakuwa umefika siku ya siku zile 28 hujachanja dozi ya pili, basi isipite angalau mwezi mmoja. Ikipita mwezi mmoja mbele, ile chanjo itakuwa imefanyaje? Imeharibika. Unatakiwa uchanje tena upya. Kwa hiyo tunawashauri wale ambao wamepata chanjo dozi ya kwanza kwa zile za mbili, wamalize ile dozi ya ngapi? Ya pili, ili wakamilishe chanjo iliyokamilika ambayo ni full. Na kama utakuwa ulikuwa umechanja dozi ya kwanza, ile ya pili umepita kwa muda mrefu, basi natakiwa uanze tena upya au uchanje ile dozi ya dozi moja. Makundi gani yanatakiwa kuchanja hii chanjo? Makundi yanatakiwa kuchanja hii chanjo ni kuanzia miaka 18. Vijana wote au watu wote ambao wamefikisha miaka mingapi? 18. Lakini pia kuna watu ambao wapo katika makundi hatarishi zaidi, ambao hao ni tunataka wachanje kwa haraka sana. Kwa mfano wazee ambao miaka yao kuanzia miaka 60 na kuendelea, wazee hao kinga yao iko chini sana. Kwa hiyo ni watu ambao wanatakiwa wafanyaje, wachanje kwa haraka sana, kwani wakipata virusi vya corona wanashambuliwa kwa haraka sana, na kwa sababu kinga yao ni dhaifu, wengi tunawapoteza. Lakini wamama wajawazito wanapokuwa kipindi cha ujauzito, kinga yao ya mwili inatumika kwa mama lakini na mtoto aliye tumboni. Kwa hiyo hivyo inapelekea chanjo ya mama kuwa pungufu. Endapo akipata kirusi cha corona, anakuwa katika hali ya kupata maambukizi, ushambulizi wa maambukizi kwa haraka zaidi. Lakini pia mtoto aliye tumboni atakuwa hana kinga ya kutosha, kwa sababu kinga yake pia anaitegemea kwa mama, na mama ameshashambuliwa na kirusi cha corona, inakuwa na yeye pia tunafanyaje? Tunampoteza. Kwa hiyo mama wajawazito Wanatakiwa wapate chanjo hii kwa haraka sana, japokuwa kuna maneno wengi wanasema sijui mama mjamzito akipata chanjo mtoto atatoka mlemavu. Hapana, hakuna uhusiano kabisa ulemavu wa mtoto na chanjo ya corona. Chanjo
Sasa tiba kamili imekuja, tujitokeze, tuhamasike wote kuchanja ili tuwe na afya imara, ili kujikinga na magonjwa nyemelezi. Kama alivyokwisha kusema mtaalamu hapo awali kwamba unavyojikinga unatengeneza kinga ya mwili. Hata kama ulikuwa unaweza kupata ugonjwa wa COVID, lakini kwa sababu umechanja utakuwa na kinga ambayo itakupelekea wewe huu ugonjwa usiweze kukupata kirahisi. Kwa na mimi naomba nitoe hamasa kwa wananchi wote wa Mtwango, vijana, wazee, wote tujitokeze tukachanje ili tupate kinga. Tuko pamoja ndugu zanguni? Hii michezo ilikuwa ni hamasa. Katika kuhamasisha kuchanja, ndugu zetu wa bega kwa bega waliandaa bonanza ambazo zitapelekea baadhi ya timu ambazo zimeshinda kupata zawadi. Nadhani kuna zawadi mbalimbali zimeandaliwa. Hali kadhalika kuna timu zetu ya kutoka Kivule Njombe pamoja na timu ya kutoka Ilunda, nao pia walikuwa wanashiriki leo katika mwendelezo wa mechi ya Luanja Cup. Nao vile vile ndugu zetu wa bega kwa bega wameona itakuwa heri wakiwashika mkono kwa chochote ambacho wamekiandaa. Kwa ndio maana mhamasishaji toka wala aliomba kwamba ndugu zetu waliokuwa wanashiriki mechi za jioni ya mwishoni hapa leo wasiondoke, wasubiri kutakuwa na chochote kitu. Lakini hii hamasa ya leo isiwe mwisho wa kuchanja. Kama alivyosema, huu ni mwanzo. Kama walikuwa hujui, tambua kwamba tunahitajika kuchanja sote.
Hansi Obadia Luanja na ndiye mratibu wa mashindano ya Luanja Cup ambayo leo yamekwenda kuhitimishwa kwenye kijiji cha Itunduma au kijiji cha Wangama kama ambavyo wao wanapenda kuita. Kulikuwa na timu tano ndani ya kijiji kwa maana ya vitongoji vyote vitano, na bingwa kapatikana, na kwangu mimi niliahidi ahadi zangu zote tayari zipo na bingwa amesha kwenda kuonekana kwa namna ya uwezo aliyokwenda kuonesha ndani ya uwanja kwa siku zote za mashindano haya ambayo yamekwenda kumalizika. Wameongeza sana CV kwangu kwamba umekuja ugeni mkubwa ambao sikutarajia kabisa kwamba wangeweza kuja kuunga mkono, na niwashukuru sana kwa ujio wao na kwa kuniheshimisha kwamba amekuja leo na kuongeza nguvu kubwa kubwa kubwa, na vijana wameona na watu wameona kwamba kumbe kucheza mpira watu wanaona na wana uwezo wa kusapoti au kuthamini kile ambacho mtu anakwenda kukifanya kwa ajili ya jamii.
Kwa hiyo hawa wenzetu Nyamagala, msikilize basi, msikilize, msikilize, msikilize watu wazuri. Wenzetu wa Nyamagala mabingwa, Mungu awabariki sana. Mtapewa kombe. Wenzetu wa Nyamagala watapewa kombe, watapewa jezi na rutito shilingi 10,000. Makofi kwa wao. Asante, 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 asante kwa sababu ya muda. Asante sana. Basi wanangu, basi wanangu. Mshindi wa pili aliyepona tundu wa sindano ni Korinto FC, wana pointi 14, wanapewa mpira na 20,000. Asante sana, asante sana. Na mshindi wa tatu ni Malolo FC, wamemaliza na pointi 13. Wadau na kamati walipanga kuwapa hela 30,000, lakini tumeona kwa heshima yao kama haziwatoshi hivi, kwa hiyo hatuwapi 30 sasa hivi, tunaongeza nyingine pale. Tuna mdau wetu ongeza hela toka ofisini kwake, ananunua mpira wa Malolo. Tunaenda kuchukua kesho asubuhi. Tushaongea subira, atakwenda kuchukua. Makofi kwa Malolo. Kazi yangu mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano, niishie hapo.